Tuseme amen. Pigie tena na Yesu makofi mengi. Haleluya. Kipekee napenda kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii ya pekee aliyotupa ya kuweza kufika katika madhabahu yake. Mimi na wewe ni kwa neema tu ya Mungu. Lakini tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa usharika huu kiongozwa na mchungaji kiongozi wa injilisti pamoja na baraza la wazee na watumishi wote kwa kutupa tena nafasi hii kwenye madhabahu mliopewa dhamana na Mungu ili tuweze kutumika pamoja nanyi. Baba mchungaji, tumepokea kwa moyo wa unyenyekevu sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea tena siku ya leo na wiki inayofuata na mpaka ile tarehe ya karibia na Pasaka. Kwa neema ya Mungu tutakuwa tukijifunza zaidi kwa kile ambacho Mungu ameendelea kutufundisha kupitia mtumishi wake Mwalimu James Kamela, na tumeendelea kumwona Mungu akisema nasi kwa namna ya tofauti. Lakini wakati naomba kwa ajili ya ibada hii, Mungu alinipa neno la kuzungumza katika ibada hii siku ya leo, nalo linasema usipoteze neno la ahadi toka kwa Bwana. Usipoteze neno la ahadi toka kwa Bwana. Usipoteze neno la ahadi toka kwa Bwana. Pamoja na kwamba unaomba na pamoja na kwamba tuko katika safari ya imani ambapo ndani yake kuna mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo katika safari ya kuelekea kufika mahali ambapo Mungu amekukusudia uweze kufika. Katika safari ya kuomba na kutarajia vitu kadhaa kutoka kwa Mungu, katika safari ya kuelekea kufikia pale ambapo hata wewe mwenyewe unatamani kufika, ni safari ambayo kuna mambo mengi sana ambayo mtu unakutana nayo. Kuna vitu vingi sana ambavyo mwanadamu unakutana navyo, na vingine vinapima imani yako, vingine vinatafuta kukuyumbisha na kukutoa katika njia ya Bwana, vingine vinatafuta tu kuharibu mwendo wako, vingine vinatafuta tu kukuvurugia mbio ulizo nazo kuelekea kwenye ile safari. Lakini vingine unavyokutana navyo katika maisha pia vinalenga kuharibu magurudumu ya gari yako yaende kwa uzito, yasiende kwa spidi ambayo Mungu amekusudia yaweze kwenda. Wakati mwingine unakutana na mambo ambayo yanakatisha tamaa kabisa. Wakati mwingine unakutana na mambo ambayo unajiuliza, hivi niendelee mbele au nirudi? Mengine unakutana nayo ambayo unajiuliza, hivi kweli niko kwenye njia sahihi? Ukienda kwa Bwana anakuambia mimi niko ambaye niko. Wakati mwingine unapita katika mazingira magumu sana kwenye hii safari. Wangapi mnanielewa hapa? Mazingira ambayo yanaweza yakakupa kujiuliza viulizo vingi sana, wakati mwingine hata juu ya Mungu wako. Unaweza ukamquestion hata Mungu, ukasema hivi Mungu kweli katika hili, hivi Mungu anawezekana yupo kabisa, yupo kabisa hata katika hili. Wakati mwingine unapita mazingira ambayo watu wote wako kinyume na wewe. Unapita mazingira ambayo yule ambaye ulimtarajia awe karibu sasa akutie moyo ndiye aliyebeba bango sasa kukutangaza. Unafikia wakati ambao ukitazama hata ndugu yako uliyezaliwa naye anaonekana sio tu kwamba unahisi, anakuonyesha waziwazi kwamba mimi ni adui yako. Wakati mwingine unataka kwenda hata kanisani, wakati mwingine unaweza ukakutana na makwazo mpaka kanisani. Umewahi kufikiri Hana anafika madhabahuni, anakutana na kuhani Eli. Eli anamwambia umelewa. Mtazame jirani yako, mwambie haya ni makwazo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Yaani unaenda kanisani, unaenda kutafuta pumziko, unakutana na kuhani anakuambia, alo, umelewa asubuhi asubuhi. Yaani mimi namlilia Bwana, mchungaji unaniambia nimelewa. Maana yake unaenda kutafuta, unaangalia kila kona, uoni njia. Na hapa nataka tuzungumze jambo la muhimu sana hapa kwa ajili yako mwana wa Mungu uliyefika katika ibada hii na wewe unayetufuatilia mahali popote. Ni kweli kabisa kuna wakati unafika Mungu asipotokea utoki. Kuna mahali unafika kwenye maisha yako ambao ni wakati ambao Mungu anautaka sana kwa mwanadamu, wakati ambao alternative zote, mbadala wote uliokuwa unautegemea, vyote vimefeli, wakati ambao umtarajii mwingine. Na nataka nizungumze taratibu hapa, tusaidie hii maiki, mtu wa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa kwenye lile jangwa, wakati wanaenda wakikosa maji, hawana pa kukimbilia, hawapigii simu DAWASCO kuambia kwa nini mmetukatia maji, haikuwepo. Hawapigi simu mahali popote. Msaada wao ulikuwa ni Bwana peke yake, kwa namna ambayo wakikorofishana na Mungu wamekufa. Ninapozungumza saa hii, nazungumza na wewe kukuambia katika safari ya namna hii na katikati ya magumu unayoweza kukutana nayo na katikati ya changamoto zote unazoweza kukutana nazo, usipoteze neno la ahadi. Usipoteze neno la ahadi kutoka kwa Bwana. Haijalishi unakutana na nini, haijalishi unapitia mahali pa namna gani, haijalishi pengine ulichokitarajia kimekawia kwa miaka mingapi, usipoteze neno la ahadi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Katika jambo unaloliendea na viwango unavyovitarajia katika maisha yako, lipo neno la ahadi katika hilo jambo. Kuna neno la ahadi kwa Bwana, kutoka kwa Bwana kwa ajili ya kile unachokitarajia. Kwa sababu usipokuwa na neno la ahadi, unasubiri nini? Katika jambo unalolitarajia, katika maombi unayoomba juu ya kitu, lazima ujifunze kutafuta neno la ahadi kutoka kwa Mungu juu ya hilo jambo unalolitarajia. Lazima utafute kujua neno la ahadi, uijue ahadi ya Bwana juu ya jambo hili kwangu ni kitu gani. Usipoijua ahadi ya Bwana, utatembea, wakati mwingine utakata tamaa. Sio kwa sababu umekata tamaa kwa sababu mapito tu yamekuwa magumu, ni kwa sababu haujaona vizuri ahadi iliyoko mbele yako Mungu aliyokuahidi. Katika maeneo yote utakayokutana nayo katika maisha yako, ni lazima ujifunze kutafuta kwanza ahadi ya Bwana. Mungu anaahidi nini juu ya maisha yako? Nasi tunajua hatuipati ahadi ya Bwana mahali pengine isipokuwa katika neno lake. Katika neno la Bwana ndiko kuliko na ahadi zake. Ukisoma kile kitabu cha Isaya mlango wa 55, Isaya mlango wa 55, ukisoma kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, utaona pale Biblia ikiwa inazungumza neno nililolituma halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yangu nililolituma. Na kama mvua ishukavyo toka mbinguni na kunyeshea nchi, ndivyo lilivyo na neno langu nililolituma kuja kwenye maisha yako. Ukiangalia kwenye ile Zaburi ya 138 mstari wa 2 ambayo tumeisoma, anazungumza sentence ngumu sana pale mwisho. Anasema Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko hata jina lako. Umeikuza ahadi yako kuliko hata jina lako. Maana yake Mungu ameikuza ahadi yake kuliko hata jina lake. Ukisoma kitabu cha Hesabu ule mlango wa 23, Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19, Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19 anasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Maana yake Mungu sio mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Akishasema atalifikiriza, akishasema atalitimiza lile alilosema. Kwenye neno la Mungu kuna ahadi yake juu ya maisha yako. Kuna kitu ambacho amekiahidi juu ya watu wake. Na mara nyingi tumekuwa tukizungumza hapa ya kwamba usipime maisha yako, usitafute ahadi za wanadamu, tafuta ahadi ya Bwana kwenye maisha yako na kutafuta hiyo itimie bila kuisahau. Tunapozungumza habari ya mtu ambaye pengine hana mtoto, ahadi ya Bwana inasemaje? Hapata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba katikati ya Israeli. Kama ahadi ya Bwana inasema hapata kuwepo tasa, maana yake ni kusimama katika hiyo ahadi, hata kama kwa jinsi ya nje kuna mambo hayaonekani bado, nina uhakika aliyesema yeye ni kweli na hakika atatimiza kile alichoniambia katika maisha yangu. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama ninaumwa, ahadi ya Bwana, sitakufa bali nitaishi, ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Sasa ninaposimama na hiyo ahadi, hata kama madaktari wamesema unakufa kesho, mimi ninaitazama ahadi ya Bwana, sitakufa bali nitaishi. Wangapi mnanielewa kwenye madhabahu hii? Hebu tupungiane, mwambie jirani yako usiipoteze ahadi ya Bwana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na nataka tuone mambo machache tu katika neno la kulinda kwenye maisha yako ni neno la ahadi, na nitatoa mifano michache kwa haraka. Katika neno ambalo unatakiwa kulilinda ni neno la ahadi. Kama unataka kuwa salama kwenye imani yako, na kama unataka kuwa salama kati ya uhusiano wako na Mungu, usipoteze neno la ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na kuangalia juu ya Ibrahimu. Tumesoma kile kitabu cha Warumi mlango wa 4 mstari wa 19 mpaka 25. Na Biblia inazungumza kitu cha muhimu sana pale kwenye hichi kitabu cha Warumi. Mstari wa 19 anasema hivi: yeye asiyekuwa dhaifu kwa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara. Nataka uone hapa, Ibrahimu ana neno la ahadi ya kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa, na ana neno la ahadi ya kwamba nitakupa mtoto kupitia Sara. Sasa angalia, katika kuisubiri ahadi ya Bwana, akiangalia umri wake, ana miaka karibia 100. Maana yake kwa jinsi ya kawaida mazingira yanamwambia kitu unachokisubiri sina uhakika nacho kama kinaweza kutokea. Kwa nini? Kwa sababu hata tumbo la Sara nalo limekufa na wewe tayari ni mzee. Uwezekano wa kupata mtoto hapa ni sawa na haupo. Lakini Biblia inasemaje? Akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Mwili wake haukumtia moyo, tumbo la Sara halikumtia moyo, lakini ahadi ya Bwana ilimtia moyo. Narudia, mwili wake Au kwa lugha nyingine, mwili wake haukusapoti anachokitarajia, wala tumbo la Sara halikumtia moyo au halikusapoti, halikuonyesha ushirikiano na kitu anachokitarajia. Lakini Ibrahimu aliondoa macho kwenye umri wake, akaondoa macho kwenye tumbo la Sara, akaweka macho kwenye ahadi ya Bwana. Na Biblia inasema akaamini ya kwamba kwa nguvu alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Hakusema ninaweza nikapata mtoto tu, anasema Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Macho yake hayapo kwenye tumbo la Sara, macho yake hayako kwenye umri wake, macho yake yako kwenye ahadi ya Bwana. Maana yake ni kwamba hajui Mungu atafanyaje, lakini anachojua Mungu ataitimiza ahadi yake. Mazingira yanaweza yakakukatalia, lakini kama ahadi ya Bwana ipo, mazingira hajawahi kumzuia Bwana kutenda kitu kwenye maisha ya mtu. Watu wanaweza wakazungumza tofauti. Kwanza usifikiri Ibrahimu na Sara walikuwa wanapitia kipindi chepesi. Ni watumishi wa Mungu wale. Wanasema tuna ahadi ya mtoto, tuna ahadi ya mtoto. Na sipati picha Ibrahimu alipozaa na Ishmaeli walimsemaje? Wanajiita watumishi wa Bwana, ona amezaa na Usge. Sasa usifikiri hakukutana na maneno ambayo ni magumu. Kwanza ni watumishi wa Bwana, ona miaka 70 sasa, 80 sasa, 90, ona ana miaka 100, anasubiri nini? Anasema huyu Mungu wake atamsaidia, mbona hajatokea? Akiona ahadi ya Bwana hakusita kutokuamini. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nizungumzie hivi. Kuna wakati unaweza ukawa unalitarajia jambo, ukiangalia mazingira na unachokitarajia ni mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Ukiangalia mazingira na unachokitarajia ni mbingu na nchi, ni vitu viwili havifanani. Unajua ni afadhali mtu akwambie, kwa mfano, siku naambiwa mtu mmoja, nikamwambia mimi nataka kusoma science, na ndani yangu kwa kweli nilishamuomba Mungu, naomba niwe kichwa kwenye science. Nikamfuata msomi mmoja mkubwa sana, sasa hivi ana PhD yake. Nikamwambia ninataka nikasome engineering. Akaniambia engineering na waendagi vibuyu. Tazame jirani yako mwambie vibuyu. Kwa Kiingereza cha Kichaga tunasema ndimi. Hawaendagi vibuyu engineering. Ni kitu gani? Anatazama nilivyo, anatazama nilipotokea, anatazama kichwa chenyewe ndio kile kilikuwa kikorofi, mazingira yote anakataa. Akabidi tu aconclude, bwana, tafuta kitu kingine cha kufanya, lakini kibuyu kama wewe kusoma sio kitu chepesi. Lakini nikiona ahadi ya Bwana sikusita kutokuamini. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Yule kibuyu leo ana bachelor ya engineering. Yule kibuyu leo anayo hiyo bachelor ambayo alisema hawezi kupata. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na kuna watu mna shuhuda na shuhuda hapa ambao kwa kweli kuna vitu kwa jinsi ya nje vilishagoma, ulibaki na Bwana peke yake, na Bwana hakukuangusha. Nami natangaza kwenye hii madhabahu, Mungu hatakuangusha katika jina la Yesu. Wangapi wanaoamini Mungu hataniangusha? Pigia Yesu makofi mengi mengi. Ibrahimu katikati ya miaka 100 na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara, Mungu akatokea saa ilipowadia. Mungu akampa mtoto kupitia Sara, na yule mtoto ndiye ambaye alileta uzao wa kifalme duniani. Alipita kwa nani? Kwa watu ambao kwa jinsi ya nje walishakata na tamaa, lakini akiona ahadi ya Bwana. Na kutangazia kwenye hii madhabahu, usipoteze neno la ahadi. Sema amen.
Hebu sema amen. Kama neno la ahadi linaniambia najua kuwa nacho, najua kuishiwa, najua kuona njaa, najua kushiba, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kama hilo neno liko mbele yangu, hata yale mtu akiniambia siwezi, ninakumbuka neno la ahadi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wakati mwingine ukiwa na neno la ahadi kwenye maisha yako, tunaweza tukakuona kama kichaa, kwa sababu wakati wengine wanalia, wewe unacheka. Wakati wengine wamekata tamaa, wewe ndio unatembea unamtukuza Bwana. Kwa nini? Si mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Wakati mwingine unapita mazingira ambayo sio mepesi, unakumbuka ahadi ya Bwana, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Na unakumbuka Biblia inasema nijapopita, nijapopita, haisemi nijapokaa, nijapokaa katika bonde la uvuli wa mauti, inasema nijapopita, even I pass through the shadow of the valley of death, I shall fear no evil, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Si kwa sababu hayapo, sio kwamba bonde la uvuli wa mauti halitishi, linatisha, lakini ninaye Bwana anayetisha na ahadi yake ni kweli. Mwambie jirani yako ahadi yake ni kweli. Hivi unajua bonde la uvuli wa mauti unapita ukiwa unajua panaogopesha, lakini una neno la ahadi. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Ukiwa na neno la ahadi ni sawa na mtu aliye na ulinzi ambao hakuna anayeuona. Ni sawa na mtu ambaye ana ulinzi ambao hakuna mtu anayeweza kumwambia elezea ni kitu gani ambacho kinakutia moyo namna hii. Hawezi kutoa maelezo ya kutosha, lakini ndani yake anajua na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mtu ambaye ana neno la ahadi ndani yake, hata kama akikutana na jambo gumu sana kwenye maisha yake, lingine inawezekana ni la aibu kabisa, anakumbuka ya kwamba tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya. Tazame tu jirani yako, haturuhusiwi kushikana mikono, wewe mtazame tu kwa mbali. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja Mungu anasema naye hapa. Petro aliambiwa na Yesu wakati Yesu anatembea juu ya maji. Petro akamwambia Yesu, ikiwa ni wewe, niamuru nije juu ya maji. Biblia inasemaje? Yesu alimwambia njoo. Ni neno la kimamlaka. Ukisoma Biblia yako pale, lile neno njoo limeanza kwa herufi kubwa N, alafu akaweka na nukta, maana yake linajitegemea kando. Biblia inasema Petro akateremka chomboni akaanza kutembea juu ya maji. Naomba mnisikilize wana wa Mungu wa Ubungo. Kushuka kwenye chombo mguu mmoja, mwingine uko kwenye chombo, hakuna shida. Kushusha miguu yote alafu bado umeshikilia chombo, hamna shida. Kushuka kwenye chombo ukiache kiende alafu utembee juu ya maji ni imani nyingine. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Usifikiri ni kitu chepesi. Usiseme Biblia inasema tunaye akaenda juu ya maji. Usichukulie kawaida. Kuteremsha miguu yote na kukiacha chombo kiende tayari ni imani ya kutosha kabisa ambayo Petro aliionyesha. Biblia inasema akaanza kutembea juu ya maji. Neno la ahadi Petro analolitazama ni lipi? Njoo. Njoo. Mwambie jirani yako njoo. Anaendelea, anaona njoo. Njoo. Ghafla akabadilisha mtazamo wake, akaacha kutazama neno njoo, akageukia bahari. Biblia inasema alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Hakuanza kuzama alipokuwa anamtazama Yesu aliyemwambia njoo. Alianza kuzama alipotoa macho kwa Yesu, akaangalia dhoruba. Na dhoruba lazima ikuzamishe. Kwa nini? Ukitoa macho kwenye neno la njoo, umeithamini dhoruba kuliko neno la ahadi. Na wakati Aliyekuambia njoo anajua kuna upepo kwenye bahari. Aliyekuambia njoo anajua maji yanatisha. Aliyekuambia njoo anajua vyote na amesha calculate riski zote na ameshajua, ndio akakwambia njoo. Akikwambia njoo, ana uhakika hawezi kukuacha ukaangamia. Petro alipotazama tu upepo akaanza kuzama. Alipoanza kuzama, na inaonekana kama alikuwa amemkaribia Yesu, Yesu akamshika mkono akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Maana yake ukiondoa macho yako kwenye neno la ahadi, unaingia shaka ndani yako, unaingia kukata tamaa. Hamna mtu anayekata tamaa akiwa bado analikumbuka neno la ahadi, hayupo. Ukiona umekata tamaa, umelisahau neno la ahadi kwenye maisha yako. Wangapi tunaenda sawa hapa? Katika neno la ahadi, mnisikilize mambo manne yafuatayo kwa haraka. Katika neno la ahadi, katika neno la ahadi kutoka kwa Mungu juu ya maisha yako. Inawezekana ni kitu unakisubiri, ni kitu unakiombea. Jambo la kwanza, imani. Imani ni kitu cha muhimu sana. Amini ya kwamba aliyeahidi atatenda. Amini ya kwamba aliyesema atafanya. Amini ya kwamba aliyesema jambo hilo atalitimiza. Lakini jambo la pili katika neno la ahadi, mapenzi ya Mungu yatimie kwako. Ujue habari ya mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nikitoa mifano ili tumalize kwa haraka. Kuna mambo ambayo hata ukiomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, miaka yote, kuna mambo Mungu hatakupa. Kwa nini hatakupa? Ni kwa sababu si mapenzi yake kukupa. Lakini uking'ang'ania sana atakupa, lakini kwa uharibifu wako mwenyewe. Kuna mambo ambayo ni mapenzi ya Mungu kutokea kwa mtu, na kuna mambo ambayo si mapenzi ya Mungu kutokea kwa mtu. Na hakuna kitu kigumu kama kuomba mapenzi yako yatimizwe. Kwenye ile sala ya Bwana tukumbukiane wana wa Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Mwambie jirani yako, weka pause kwanza hapo. Neno mapenzi yako yatimizwe sio neno jepesi. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu yakitimizwa yanaweza yakakiondoa kitu ulichokuwa unakitamani sana kwenye maisha yako. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu yakitimizwa, mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako sana, mnapendana sana, Mungu anaweza akamuondoa kwenye maisha yako. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu yakitimizwa, watu wanakosaga mpaka kazi. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu yakitimizwa, kuna watu wanapotezaga vitu vyao vya thamani. Kuna mahali nilienda kuomba kwa ajili ya watu ambao mali zao zilianza kupotea. Sasa munielewe positive, Bwana asifiwe, mnielewe vizuri hapa. Tukafika pale kuomba kwamba Mungu atetee na kuwapigania. Wakati naomba, Roho Mtakatifu akaniambia, usiwaombee mali zao zirudi, waombee niwafungulie milango waanze kufanya ninachotaka mimi. Sasa unaombaje wasikie? Mtazame jirani. Bwana asifiwe. Unaombaje wasikie ya kwamba nimeambiwa niwaombee hizi mali zote ziishe ili muanze upya? Unaanzaje kuomba hayo maombi mbele yao? Inabidi uombe Mungu, naomba unipe kunena kwa lugha ili wabaki tu waseme haleluya, amen, rika, haleluya,